Na mtazamaji, hiyo ni taarifa kutokea mkoani Lindi kuhusiana na ujenzi wa shule hiyo ya sekondari. Uchumi wa mkoa wa Mtwara utaendelea kukua na kuimarika zaidi kutokana na kuongezeka kwa fursa za biashara baada ya jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima TCCIA mkoani Mtwara kwa kushirikiana na serikali ya Comoro kuzindua safari za meli ya mizigo na abiria itakayofanya safari zake kati ya Mtwara na Comoro. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Ni katika bandari ya Mtwara, TCCIA na serikali ya Comoro inazindua rasmi safari ya meli ya mizigo na abiria itakayoanzia katika bandari hiyo na kuelekea katika visiwa vya Comoro. Safari hizo zimezinduliwa ili kutoa fursa ya kukuza uhusiano wa kibiashara kati ya pande hizo mbili, ambapo wakazi wa maeneo hayo wametakiwa kuchangamkia.
Sikia hapa wanahitaji mbuzi, ng'ombe, ni vyakula kada zote, mboga mboga, nyanya, vitunguu, vitunguu saumu, vyote vinavyopatikana Mtwara. Ni suala tu la kukusanya kiasi cha kutosha, kuvifungasha katika usafi na ubora unaotakiwa.
The new president of Comoro, Mr. Azali Assoumani, said that he wants to make Comoro emergency country. But also the president of Tanzania, Joseph Pombe Magufuli, says hapa kazi tu. The both idea are the same. Make emergency country and hapa kazi tu.
Wafanyabiashara wa mkoani Mtwara wanasema kuwa katika visiwa vya Comoro biashara ni nzuri, hivyo safari hizo zitawasaidia kufanya biashara kati ya Mtwara na Comoro.
Tunaona kwamba hiyo ni fursa zaidi na hata mahitaji, sehemu kubwa ya mahitaji yale ambayo wanayatumia kwa ajili ya matumizi kama ya chakula kwa wanayatoa Madagascar kwa sehemu kubwa.
Kwa biashara ya Comoro kwa kweli ni kubwa, kwa sababu sisi, mimi mwenyewe binafsi nimeenda na uhitaji wa mazao ni mkubwa kutoka kwetu, na ninachosisitiza tu kwamba sisi tujipange kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunakwama kupeleka vizuri kwa sababu ya kukosekana kwa usafiri, lakini sasa hivi usafiri umeshafunguka.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Adam Malima inatuhitimishia habari za kitaifa. Tunapumzika na muda si mrefu nitakusomea habari za